Mtazamaji wa Star TV na Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Buhongwa, miongoni mwa mtaa ambao umezaliwa hivi karibuni tu katika mwaka huu na umekuwa sana. Tujipe amina. Sasa tunaingia katika kipengele cha huduma kuu. Huduma kuu kwa siku ya leo anakuja kuongoza si mwingine ni askofu ama mwenyekiti wa jimbo hili la South Nyanza Conference, anajulikana kwa jina la Askofu Sadoki Butoke. Anakuja na somo linalosema ni kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu. Na nyuma yangu hapa ni waimbaji kutoka hapa Buhongwa, wanakuja na wimbo mmoja unaosema twaelekea Kanani. Mimi ni Yohana Benjamin. Kwa uzuri kabisa tuambatane sote katika kipengele hiki cha huduma kuu. Kumbuka kutufuatia katika mitandao ya kijamii, Matendo ya Kanisa YouTube, utabarikiwa sana sana sana. Buhongwa, karibuni kwa wimbo huo mmoja, tuelekea Kanani. Baki na sisi mtazamaji.
Twaelekea Kanani, nchi yenye rutuba iliyojaa asali na maziwa. Israeli walizungumza, huko ndiko tutapumzika na tabu za huko utumwani. Tumepoteza ndugu jamaa, watoto wetu utumwani huko tulikotoka. Tumepoteza ndugu jamaa, watoto wetu utumwani huko tulikotoka. Israeli walipoiona Kanani kwa mbali, wakamshukuru Mungu kwa makuu huko alotenda bahari ya Shamu. Wapo walioinua mikono kushukuru, wengine walisujudu kwa magoti yao kushukuru Mungu. Huyu ndiye Mungu tunatangaza sisi habari zake, na tunahubiri kwenu habari zake, enyi wakazi wa dunia hii. Wapo walioinua mikono kushukuru, wengine walisujudu kwa magoti yao kushukuru Mungu. Huyu ndiye Mungu tunatangaza sisi habari zake, na tunahubiri kwenu habari zake, enyi wakazi wa dunia hii. Waliimba nyimbo pale walipovuka bahari kwa mkono wake Bwana. Israeli walivuka ng'ambo, nyuma jeshi lote la Farao na farasi wote wa Farao na magari yote ya kivita na silaha zao, huko wote waliangamia. Na magari yote ya kivita na silaha zao, humo wote waliangamia. Israeli walipoiona Kanani kwa mbali, wakamshukuru Mungu kwa makuu alotenda bahari ya Shamu. Nasi inatupasa mbele zake tushukuru kama Israeli walivyomwinua Bwana. Tushukuru Mungu. Bwana ametuvusha sote na tumevuka, tusingekuwepo wote kama si Mungu upande wetu. Nasi inatupasa mbele zake tushukuru kama Israeli walivyomwinua Bwana. Tushukuru Mungu. Yapo mengi Bwana ametuvusha sote na tumevuka, tusingekuwepo wote kama si Mungu upande wetu. Nasi inatupasa mbele zake tushukuru kama Israeli walivyomwinua Bwana. Tushukuru Mungu. Yapo mengi Bwana ametuvusha sote na tumevuka, tusingekuwepo wote kama si Mungu upande wetu. Nasi inatupasa mbele zake tushukuru kama Israeli walivyomwinua Bwana. Tushukuru Mungu. Yapo mengi Bwana ametuvusha sote na tumevuka, tusingekuwepo wote kama si Mungu upande wetu.
Baba, kwa mara nyingine tunapenda kushukuru sana. Kambi hili ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya kambi lile la mbinguni. Na wimbo umeweka wazi ya kwamba fikira moja tu ndiyo ambayo imebaki. Na hiyo fikira inatakiwa iweze kurejea tena, ya kwamba tumekaribia mbinguni. Na kwa sababu tumekaribia mbinguni, maana dalili zote za maandiko matakatifu zilizowekwa wazi ziko wazi. Na kwa sababu tumekaribia mbinguni, Baba Mwenyezi, tupatie macho ya kiroho. Neno lililoko mbele yetu litufungue zaidi, tuone ya kwamba tumekaribia nyumbani. Tukushukuru, tufanye matengenezo, na baada ya matengenezo ruhusu tuingie makao ya milele. Ni katika jina lake Yesu, amina. Zaburi 116, Zaburi 116 na mstari ule wa 12 mpaka wa 15. Natazama hapa tu kwenye mafungu haya matatu, mengine itakuwa ni rejea. Anasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Zingatia, hasemi nimpatie nini Bwana, hasemi nimpatie nini Bwana, anasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote. 15, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Kambi letu ili tunapofikia mwisho, wasafiri pamoja nami kuelekea mbinguni, ni kambi la kutafakari, ni kambi la kujihoji, ni kambi la kutathmini. Na baada ya kutafakari na kujihoji na kutathmini, unachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tunatenda dhambi katika maisha yetu kwa sababu hautafakari, hatujihoji mara nyingi. Tumeshindwa katika mambo mengi ya kiroho kwa sababu hatutafakari, hatujihoji na hatutathmini. Asubuhi ya leo ambayo ni mchana sasa, nikusihi tu kwamba chukua dakika chache utafakari, ujihoji, utathmini tangia kambi la mwaka jana Mungu amekutendea makuu ya pekee, miujiza mpaka kambi la leo. Na kama basi hakuna lililotenda, nikukumbushe tu uhai ulio nao, hata kama ni mgonjwa, uhai ulio nao na kitendo cha kuja kwenye ibada ya leo, huo ni muujiza ambao Mwenyezi Mungu ametenda katika maisha yako. Mchungaji Butoke na mke wake wanajua vizuri. Tulipata neema ya kuzaa field ambayo ni Shinyanga pamoja na Geita, ilikuwa ni eneo letu la kazi. Na tulipokwenda kusherehekea tukimshukuru Mungu na kuwakabidhi watoto nyumba kule, wakati tunarudi, tulipofika pale Ushirombo tulipata ajali mbaya sana. Tulikuwa wawili tu kwenye ile Prado ya kijani. Mama mchungaji ndiye dereva. Mchungaji Butoke ameweka kishoka vizuri kabisa. Piga hadithi, mambo yamekolea. Ajali mbaya sana, gari kaharibika vibaya, lakini leo tuko salama, tunawahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya mchungaji Butoke na mke wake, wewe una ya kwako. Lakini mwaka huu pia ulikuwa mwaka wa baraka. Corona jamani, corona ilikuwa ni tishio na ninyi ni mashahidi. Mimi niliona ni kama kaupepo fulani. Na kwa kawaida mimi waga siugui, kwa kawaida mimi siugui. Mungu amenipendelea sana.
Lakini huu upepo wa corona huu ulikuja na upepo mwingine uliofanya mchungaji Butoke augue. Na kwa vile siugui sana, waliponiandikia dawa nilikuwa nashika vidonge hapa viwili na gilasi ya maji, naanzia sebuleni na kwenda kwenye korido, halafu ninaenda jikoni, halafu ninaenda kule chumbani nikipiga mahesabu jinsi ya kumeza vidonge viwili. Na Mungu akawa mwema kwangu, niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kusikia Makunja akiugua. Nilipomaliza tu Makunja naye akaugua. Halafu nikamtaniambia nabii, unauguaje bwana? Sasa mimi ni kidogo tu, lakini akapona. Alipokaribia kupona kana kwamba tumeambizana, mlozi naye tayari. Lakini wote tukapona. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari. Hii ni habari ya magonjwa. Lakini tafakari jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alibariki mashamba yako, alivyobariki watoto wako wakafaulu, akatenda muujiza katika maisha yako. Tafakari. Na mwaka huu corona imekuja, lakini ulikuwa ni mwaka wa pekee sana. Ni mwaka ambao watu wamevuna mahindi, wamevuna mipunga. Kila ninapotoka Mwanza nikielekea kule Simiyu, washiriki wananiambia, mchungaji, mwaka huu hata mvivu aliyepanda mahindi 5 amevuna na amekula. Bwana Yesu asifiwe. Utamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake ambao ameweza kukutendea? Kiroho, wale ambao tumehudhuria makambi watakubaliana na mimi ya kwamba roho zetu zimeponywa. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliohudhuria madarasa yale ya ndoa watakubaliana na mimi ya kwamba mafundisho yalikuwa ya pekee. Wale ambao walihudhuria darasa la vijana, mafundisho yalikuwa ni ya pekee. Tumetoka tukimshangilia Yesu, na mchana wa leo mbingu inauliza, tutamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake aliyotutendea? Inawezekana hamuelewi, sikilizeni. Daudi alipotafakari, akajihoji, akatathmini maisha yake, ndiye anayetuletea ujumbe wa leo mchana wa leo. Daudi. Samueli wa pili. Samueli wa pili, wasafiri pamoja nami kuelekea mbinguni. Samueli wa pili sura ile ya 11. Daudi, sikilizeni yaliyomkuta. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 mpaka wa 6. Naona bado mnafungua Samueli wa pili 11 mstari wa 2 mpaka wa 6, anasema hivi: ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari, juu ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa ni mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe wakamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Mstari wa 6 anasema, ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Sikilizeni, Daudi amepumzika nyumbani kwake. Baadaye akawa anatembea kwenye dari. Jeshi liko vitani, lakini Daudi anakula sikukuu. Na kwa bahati mbaya akamwona huyu mama anaoga, na kwa bahati mbaya akafanya uzinzi naye. Mchana wa leo naomba niwajulisheni, jameni, fanyeni kazi kwa bidii, acheni kulala, Acheni kuzunguka zunguka. Usipofanya kazi kwa bidii ukazurura zurura. Dada White anasema hivi, mawazo yaliyotulia, mawazo yanayozurura zurura, hiyo ni karakana ya ibilisi ya kutengenezea silaha zake. Na haya ndiyo yaliyomkuta Daudi. Daudi akafanya dhambi ya uzinzi. Na alipofanya dhambi ya uzinzi, wasafiri pamoja nami, dhambi moja usipoidhibiti inazaa dhambi nyingine. Uria mme wake Bathsheba yuko jeshini, yuko vitani, anapambana kwa ajili ya Waisraeli. Daudi aliyebaki nyumbani, aliyetakiwa kuwa mstari wa mbele akiwatia shime na kuwasaidia, amelala anakula sikukuu. Na hatimaye shida ikampata, wasafiri pamoja nami. Na baada ya shida hii kumpata, wasafiri pamoja nami, akaagiza Uria ili afanye kazi ya kuficha hiyo dhambi. Na Uria akatoka jeshini. Baada ya kutoka jeshini akaja nyumbani. Mtakwenda msome wenyewe, muda hauturuhusu. Alipokuja Uria, Daudi akamwambia, wewe Daudi, nenda nyumbani kwako. Na lengo lake ni kwamba na lengo lake Uria akienda nyumbani kwake atapata nafasi ya kupumzika na mke wake, na hatimaye kwa kufanya hivyo Daudi angekuwa ameficha tatizo lake. Lakini Uria anamwambia Daudi, mimi siwezi kwenda nyumbani kupumzika wakati sanduku la Bwana liko vitani, wakati wanajeshi wenzangu wako vitani, haiwezekani kwenda kujifurahisha, mimi nitalala hapa hapa. Na Daudi na Uria, samani, Uria akalala pale pale. Kesho yake Daudi anakuja, anamkuta Uria amelala pale pale. Anamwambia Uria, kwa nini hukwenda? Uria anamwambia, sikwenda kwa sababu najua kulingana na mila na desturi na taratibu zetu haiwezekani wengine wakiwa vitani, sanduku la Bwana likiwa mstari wa mbele, haiwezekani, ndiyo maana nimelala hapa. Akaweka plan B. Najua dhambi ni mbaya. Plan B. Plan B ni mstari wa 12 na 13. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. 13 anasema, naye Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, naye huyo Daudi akamlevya Uria hata wakati wa jioni, akatoka kwenda kulala kitandani kwake mwake pamoja na watumishi wa Bwana wake, lakini Uria hakushuka nyumbani kwake. Plani B ni kumlevya. Baada ya kumlevya, mwambie aende nyumbani kwake. Pamoja na kulewa, wasafiri pamoja nami, Uria hakwenda nyumbani kwake. Na kwa sababu hiyo plani B imefeli. Ilipofeli inakuja plani C. Yaani mpango namba 3, wa kwanza umeshindwa, wa pili umeshindwa, wa tatu ndio unakuja sasa. 14. Mstari wa 14 mpaka wa 17. Plan C. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria, akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita kali, kisha ondokeni, mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuzuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Muhiti naye akafa. Mengine mtasoma wenyewe. Njoo sasa 26. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kwamba Uria mmewe amekufa, akamwombolezea mmewe. 27. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa, akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana. Lakini jambo lile, Pastor Karuma, lakini jambo lile alilotenda Daudi likamchukiza Bwana. Likamchukiza Bwana sana.
Daudi alikuwa anajiandaa kujenga hekalu la Yerusalemu. Mungu anamwambia Daudi, kwa kile ambacho umekifanya huwezi kujenga hekalu Daudi, huwezi. Umefanya uzinzi na umemwaga damu, haiwezekani. Na kwa kifupi, Daudi alikuwa amekataliwa mbali. Na mchana wa leo wasafiri pamoja nami, pamoja na changamoto hizo za Daudi kukataliwa, unapoisoma Zaburi ya 51, Daudi aliomba vizuri kabisa kabisa, akaungama dhambi yake. Na baada ya kuungama dhambi yake, hiyo ataisoma hiyo Zaburi ya 51. Daudi aliungama dhambi yake, na hasa mstari ule wa 10 anasema, Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako. Daudi alipoomba msamaha alisamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli na Ufunuo akielezea lesoni utadhani yeye ndiye aliyeandika, lakini moyo wake uko mbali kabisa. Akiomba utadhani mbingu inateremka, lakini moyo wake uko mbali kabisa. Dhambi ya mazoea inakaribia kutumaliza. Waimbaji wanaimba karibu ulimi utoke, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Ni saa ya kutafakari na kutathmini na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tafakari. Jamani, dhambi ni mbaya. Dhambi inaleta laana. Anasema nawapatiliza wana wenu wa kizazi cha pili na cha tatu cha wanichukiao. Sikilizeni, ni kweli Mungu anasamehe, lakini madhara ya dhambi yanabaki pale pale. Na mfano ni huu: ukiiba wakukimbize, wakukata sikio. Baada ya kukata sikio, ni kweli Mwenyezi Mungu atakusamehe, lakini je, sikio linarudi? Halirudi. Hapana, hata mimi amenisaidia. Yule bwana aliyekamatwa kwenye uzinzi akalipa milioni 1.5, akamwambia yule bwana, nenda usitende dhambi tena. Ni kweli yule mwenye mke alimsamehe, lakini aibu, aibu, aibu ameendelea nayo. Matokeo yake amehama west, ameenda kusini. Madhara ya dhambi. Watoto wetu wamefanya vizuri, wamefanya vibaya mashuleni kwa sababu ya dhambi zetu sisi. Baraka zimepungua nyumbani kwetu kwa sababu ya dhambi zetu sisi. Tunaumana katika nyumba zetu kwa sababu ya dhambi zetu sisi. Tafakari, tathmini, chukua hatua. Yesu anakuja. Fungu la mwisho, Kutoka sura ya 19. Kutoka sura ya 19, tumeshatumia dakika 45 tayari, inabidi tufikie mwisho. Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, msomaji wangu soma.
Nasema,
Ndio, sikiliza kwa makini, ni fungu la mwisho.
sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu,
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu, nenda pole. Jamani, wana kambi la Buhongwa, Biblia inasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu mchana wa leo, jamani, tiini sauti ya Yesu Kristo, tiini sauti ya Mwenyezi Mungu. Twende.
ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu,
Ndio, ndio. Kumbukeni, tulia. Kumbukeni yale maagano tuliyoagana na Mwenyezi Mungu. Kumbukeni yale maagano tuliyoagana na wake zetu na waume zetu wakati tunafunga ndoa. Na ikiwa kuna shida, muone mchungaji akusaidie. Ikiwa shida imezidi, muone makundi akuombee. Hawezi kuwamaliza wote, lakini kama kuna shida, muone mchungaji, muone mzee, waone wachungaji. Hakuna sababu ya kuwepo kwenye kambi hili halafu shindwe kwenda mbinguni. Haipo sababu. Kumbukeni yale maagano. Twende.
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
Mkikumbuka maagano na kuyatii, mtakuwa watu wa thamani. Tunu ni kitu thamani
kuliko makabila yote ya watu,
kuliko makabila yote ya watu.
maana dunia yote pia ni mali yangu.
Ndio, ndio.
Niishie hapo.
Asante sana. Mkishaisikia sauti ya Mungu na kuitii kweli kweli, mkatii maagano, mtakuwa wenye thamani.
machoni pa Mwenyezi Mungu. Na mchana wa leo Mathayo 11:28 anatoa wito. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna mizigo ya kimwili, kuna mizigo ya kiroho, na kwenye kambi hili la ushindi, kambi hili la maandalizi, kambi hili la kujiweka tayari kuingia Kanaani ya mbinguni, mbingu inasema jamani, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Ikiwa unalemewa na mzigo wowote mchana wa leo, nyosha mkono pamoja nami, mbingu iko tayari kumpumzisha. Na kama mikono inatoka moyoni, simama kwa miguu yako mwenyewe. Au usisimame simame kwa sababu wengine wamesimama. Katika saa hii ya mwisho hatusimami simami. Unasimama kwa sababu umeamua. Jana watu wamebatizwa zaidi ya 57. Na sasa ikiwa unahitaji kujiunga na familia ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya ubatizo, wenzako wamebatizwa jana na wewe unahitaji ubatizo siku zijazo, siku zinazokuja unahitaji kujiunga na kanisa hili kwa njia ya ubatizo. Mahali popote pale ulipo, nyosha mkono nasi tutafanya utaratibu ili uweze kubatizwa. Hujabatizwa ndani ya maji mengi, unahitaji kubatizwa ndani ya maji mengi, nyosha mkono pamoja nami nasi tutafanya utaratibu ili uweze kubatizwa. Nyosha mkono. Karibu, nyosha, karibu. Bwana akubariki sana. Karibu hapa mbele. Karibu. Tengenezeni njia, watu wanakuja kwa ajili ya maandalizi ya ubatizo. Wakati wa kubarika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Njoo usione aibu. Njoo usione aibu. Na wanapokuja wale waimbaji wangu, njoni, njoni, njoni. Huyu ambaye njoni, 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 njoni. Waimbishaji njoni, waimbishaji njoni. Waimbishaji njoni, piga panda na ya makelele wawili tu. Tunahitaji wawili tunapofikia mwisho. Piga panda na ya makelele. Piga panda na ya makelele. Waimbishaji njoni. Simameni hapa. Wimbo unapoimbwa wameshatangulia kuja. Wimbo unapoimbwa wasaidie watu waje kwa maandalizi ya ubatizo. Piga panda na makelele. Twende. Wachungaji watakushika mikono. Njoni. Yesu yu aja tena. Ipaze sauti imba. Sana vilima, Yesu yuaja tena. Uaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Subirini kidogo, subiri, subiri, subiri. Kuna wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya ubatizo, wamekuja kwa ajili ya ubatizo jana, hawakufanikiwa. Karibu mjiunge pamoja na hawa. Mmeandaliwa kwa ajili ya ubatizo, karibu mjiunge pamoja na hawa. Na wale ambao mlikuwa mjaandaliwa, wakati wa kubalika ni sasa. Karibu mjiunge na timu hii. Yesu wetu anakaribia kuja sana. Baada ya haya, Yesu wetu akishakamilisha watu, anakuja kuwachukua watakatifu. Karibuni, endeleeni. Yesu yu tena. Mwokozi aliyetufilia. Karibu. Yesu yu ona machafuko twajua. Endeleeni kuja. Yesu yu Endelea kuja, njoni, njoni. Maandiko matakatifu yako wazi, atakayenikiri mbele ya Baba yangu, atakayenikiri mbele ya watu wengi, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. 158. Karibuni. Njoni, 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 njoni. Watu wanafanya maamuzi ya kujiunga na familia ya Mwenyezi Mungu. Twende. Acheni nafasi, acheni nafasi. Siku sawaisha. Karibu. Leo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwendo hata ushike ufalme ule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu uzasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa
Endelea kuja.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wale tuliokuwa tunakuja siku kwa siku, tulikuwa na boksi la maombi na tulihitimisha siku ya Ijumaa kwa ushindi mkubwa, na tunaamini ya kwamba yale yote ambayo tumeyaombea Yesu ametushindia. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo sihitaji kuwanyima na ninyi fursa. Ikiwa una mzigo wowote, mzigo wa dhambi katika maisha yako, unafahamu vizuri wewe mwenyewe. Una mzigo wa familia, mke, mme, mtoto, mzigo wowote ule wa kiuchumi, mzigo wowote ule. Ikiwa una mzigo huo, unataka Yesu akushindie, unataka Yesu akushindie. Tunapoimba ule wimbo wa namba 153, fikira moja, chukua begi lako, piga hatua, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Na unaposogea mbele, namwalika Mchungaji Makunja aweze kuja kutukabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Unajua wewe mwenyewe, na ninahisi ya kwamba nafasi haitoshi. Wewe na Mungu ndiye mnafahamiana na mzigo unaofahamu vizuri. Mchungaji anapokuja, piga hatua, njoo.
Karibia. Msiende mbali sana, ishieni tu hapo. One karibu na kwetu na kwenye makao. Hatua moja uliyopiga inatosha. Mahali pa mto. Ni kweli ninyi watu karibu hapa. Na kwetu mbinguni, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Kamilisha Yesu kuamini kwangu, nikifika mwisho wangu nikuone karibu, karibu na kwetu mbinguni, karibu na kwetu sasa, nikuone karibu. Baada ya ibada ya leo tutafanya mchakato. Wale watakaokuwa tayari kwa ubatizo tutawabatiza mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ni fursa nyingine, chukua hatua, tathmini, jipeleleze, chukua hatua. Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Makunja atatukabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na hatimaye nitamaliza kwa ombi, na itakuwa ni mwisho wa ibada ya leo asubuhi. Tutakwenda kula, baadaye tutarudi tena kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu na programu zingine. Pastor, karibu.
Tuombe. Uhimidiwe Bwana na Mwenyezi Mungu, wewe uliye na ufalme mbinguni na duniani, na hakuna mfalme mwingine yote mbinguni na duniani aliye na uweza zaidi ya wewe. Pamoja na kwamba Lucifer anatangaza kwamba dunia hii ni ufalme wake, lakini ni uongo, ameshashindwa. Maana Yesu ameshinda kwa njia ya msalaba, na aliposhinda na akafufuka, ametangazia kwamba hata sisi tunapokuwa tunapambana na vita hivi tutashinda pamoja na Yesu. Kwa hiyo Bwana mbinguni, tunakushukuru sana, umetupatia matumaini kwamba huyu adui anashindwa kwa njia ya neno lako na maombi. Tuongezee imani, tuongezee imani Yesu, watoto wako wote wa kiume na wa kike, ili Bwana asiwepo hata anayepotea, bali wote tupate uzima milele. Tunakuomba ahadi yako ya Roho yako Mtakatifu uimwage katika kutano hili. Roho Mtakatifu hapo ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu, ambaye anakomesha dhambi, ambaye anatukumbusha. Mwaga katika kutano hili, kila mmoja mwagie Roho Mtakatifu. Kama kuna dhambi ambayo ameisahau inayomfanya asiweze kusafiri na kwenda mbinguni, na sasa ndege inaruka, Baba mbinguni mkumbushe kabla kambi ile haijafungwa, aweze kuwa ameikumbuka, aisalimishe kwa Kristo, asalimishe kwa Kristo, ili kwamba asiwepo hata mmoja anakosa uzima milele. Hebu Yesu saidia mmoja yule, saidia baba yule, saidia mama yule ambaye Bwana mbinguni ameatamia dhambi, Shida kufunguliwa. Mkemee Yesu. Mkemee. Mkemee Yesu. Msaidie dhambi ya mazoea aishinde. Msaidie Yesu Kristo. Msaidie kijana yule. Msaidie kijana baba. Msaidie mzee ambaye anazeeka sasa, bado amedumu kwenye dhambi ya mazoea. Msaidie mfalme wa falme. Mungu wa mbinguni, ninakuomba dhambi ya uvunjaji wa Sabato ikome kwa jina la Yesu. Ikome mfalme wa falme. Baba, tupatie nguvu za kushinda hii dhambi ya kuvunja Sabato. Tusaidie mfalme wa falme. Tusaidie dhambi ya kula zaka na sadaka, dhambi ambayo itafanya wengi wasiende mbinguni. Tusaidie Mungu wetu wa mbinguni, kila mmoja apate kuwa mwaminifu, asalimishe maisha yake na mali aliyonayo, atambue ni mali ya Mungu. Tena hivyo mfalme wa falme, ninaona kutana lote ili Baba mbinguni kugeuke wewe, ninakugeukia wewe Yesu. Shetani afilisika, shetani afilisika, shetani afilisika, shetani afilisika, shetani afilisika, shetani afilisika, shetani afilisika. Maana tumeungama, maana tumetubu, tumegeukia Yesu Kristo. Shetani ambaye tufanye apate moyo mgumu wa kutoungama na kutubu, na ashinda sasa, na ashinda sasa, na ashinda sasa. Mwaga moto wa milele utakase miili yetu hii Bwana. Kila mmoja aliyefungwa majini, mapepo na mizimu, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Hata kama ni dhambi ya uchawi, dhambi ya uchawi, ameweka maagano na waganga kienyeji na wachawi. Leo vunja mikataba hiyo Yesu, vunja nira hiyo Yesu, afunguliwe, afunguliwe, kila mmoja apate kuwa huru. Hakuna dhambi isiyosamehewa, hakuna dhambi isiyosamehewa. Ivunjwe Yesu Kristo, vunja mikataba hiyo Yesu, kila mmoja afunguliwe. Baba mbinguni, ponya watoto wako, ponya watoto wako, ponya magonjwa, ponya magonjwa, magonjwa ponya Yesu, magonjwa ambayo wametupiwa na washirikina na wachawi, magonjwa ya kutofuata kanuni za afya, yaponye, yaponye. Kila mmoja aishi kwa sawasawa mafundisho ya afya ndani ya kanisa lako. Baba mbinguni, kuanzia sasa kutano lote libarikiwe, kutano lote libarikiwe. Asante kwa kuwa umetenda haya. Ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni, kila mmoja amefungua, kila mmoja amefunguliwa. Kama ni mauvimbe ametoka, kama ni kansa zimetoka, kama ni virusi vya ukimwi vitoke, kama ni kisukari kitoke, kama ni kuuma miguu ipone, kama ni mfupa ipone, kama ni macho yapone, kama ni mikono ipone, kama ni migongo ipone, pingili za mgongo, pingili za mgongo. Kuanzia sasa Yesu anafanya operation, anafanya operation. Pingili za mgongo zinapangwa na Yesu mwenyewe. Sasa zinapona, zinapona. Ugonjwa wa moyo na upone, ugonjwa wa moyo na upone. Rudisha moyo wa Yesu Kristo, ufikiche, uguse Yesu, uume upya. Hakuna moyo unaopanuka, hakuna moyo unaopanuka, hakuna moyo unaopanuka. Gusa figo Yesu, gusa figo za watoto wako, wakapone, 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 wakapone. Gusa maini ambao wengine wanaambiwa kwamba eti ana homa ya ini, ana homa ya ini, na ipone. Hakuna homa isiyoweza kupona. Magonjwa yote yanapona Yesu, waponyeshe Yesu, wakapona katika mkutano huu, maana umewasamehe dhambi. Asante Yesu kwa kuwa umeponya watoto wako, wamekuwa huru. Kwa jina la Yesu naomba, amen.
Baba yetu mama mbinguni, mtumishi wako Mchungaji Swale alisimama wakati wa jioni na mafundisho ya mchana. Pastor Makunja aliamka alfajiri kwa ajili ya mafundisho na kuombea watu. Mrs. Butoke amefundisha familia kwa ndoa zile ambazo wameshaona kuolewa. Nami nimekuwa nikiumega mkate wako asubuhi na jioni. Na sasa kwa namna ya pekee, ujumbe ambao umetolewa kwenye makambi haya uweze kuwaponya wana na binti zako, uwaache wakiwa huru na utawale ndani ya maisha yao, waishinde dhambi na dhambi kome katika maisha yao. Na mwisho wa kambi hili Baba, tuweze kuwa tumemshinda yule mwovu, tutembee katika upya wa uzima. Madhambi yale ambayo tumehangaishana nayo kwa muda mrefu Asante kwa sababu yamemalizika. Wale waliokuwa na pepo wakaja kwenye mkutano huu wote wamemaliza kwa ushindi. Na sasa huyu naye baada ya huduma tutakapomwombea mapepo yaweze kukimbia, na asante kwa sababu utayakimbiza. Baba Mwenyezi, sasa tunapofikia mwisho wa makambi haya, umeshatubariki katika mambo ya kiroho, na kama mtumishi wako Makundi alivyoomba, tupatie baraka za kimwili. Bariki mashamba yetu, bariki biashara zetu, bariki mifugo yetu, tubariki makazini. Na baada ya kutubariki katika nyanja zote hizo, gusa mioyo yetu tupate mara mia katika ulimwengu huu na hatimaye uzima wa milele. Na mwisho wa kambi hili iweze kuwa ni kutembea katika upya wa uzima. Na asante kwa sababu utawasaidia wana na binti zako, utaendelea kuwavika vazi la haki yako, utaendelea kuwatakasa, utaendelea kuandaa mpaka watakapoingia makao ya milele. Asante kwa sababu umeshinda. Asante kwa sababu utaendelea kutenda miujiza. Asante kwa sababu mtaa huu utaendelea kuinua na kupepea bendera yako wewe Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo sasa, Baba Mwenyezi, upendo wako Mwenyezi Mungu, neema yako wewe Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu viandamane na watu wako hawa mpaka utakapokuja. Nasi tumeomba kupitia jina lenye nguvu, jina la Yesu Kristo, na mkutano useme amina.
E Bwana, unichunguze uone kama kuna njia iletayo majuto kwangu, na uniongoze katika njia ile ya uzima. Maana mimi mwanadamu wanijua tangu mianzo yangu na misho yangu. E Bwana, unichunguze uone kama kuna njia iletayo majuto kwangu, na uniongoze katika njia ile ya uzima. Maana mimi mwanadamu wanijua tangu mianzo yangu na misho yangu. Nisikie Bwana, nikuombapo, nisikie Mungu wangu, niliapo na kuja mbele zako, jinsi nilivyo, nipokee Bwana, unirehemu. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote. Nisikie Bwana, nikuombapo, nisikie Mungu wangu, niliapo na kuja mbele zako, jinsi nilivyo, nipokee Bwana, unirehemu. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote. E Bwana, unijulishe hesabu ya siku zangu za kuishi hapa duniani, na unijalie nijipatie moyo wa hekima. Maana mimi mwanadamu wanijua siku zangu si nyingi duniani. E Bwana, unijulishe hesabu ya siku zangu za kuishi hapa duniani, na unijalie nijipatie moyo wa hekima. Maana Nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote, nisikie Bwana, nikuombapo nisikie Mungu wangu, niliapo na kuja mbele zako, jinsi nilivyo nipokee Bwana, unirehemu. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote, nisikie Bwana, nikuombapo nisikie Mungu wangu, niliapo na kuja mbele zako, jinsi nilivyo nipokee Bwana, unirehemu. Neno moja nimelitaka kwako Bwana, nikae nyumbani mwako siku zote.
Moto